Wewe Mungu tutoshelezae, Mungu uliye karibu ya mili yetu, uliye karibu na roho zetu, unayeishi katikati yetu, Mungu uliyeketi juu ya kiti chako cha enzi, unaitwa mfalme wa amani, El Shaddai, El Shalom, Mungu mkuu mwenye enzi, Bwana wa majeshi, Sabaothi, Mishkedu, Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, usiyepingwa wala usiyeshindana na mtu. Na yeyote anayeukaribia utukufu wako akiwa yuko sawa hawezi kuishi. Lakini leo kuna watakatifu mahali hapa ambao umewaosha kwa damu yako ya thamani uliyoimwaga katika nchi inayonena mema kwa ajili yetu. Baba, pokea sifa na utukufu. Adonai, Mungu unayetupea, Mungu unayetupa chakula, Mungu unayetulisha, Bwana wa majeshi, Mungu unayetulinda. Baba, sema na mioyo yetu, sema na nafsi zetu tupate kuishi. Na leo tuko tayari kukusikia ukisema na watoto wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Siku ya leo ni siku ya mwisho wa mwezi wa malango yetu kuwa wazi. Wangapi ambao mambo yao yameenda vizuri? Huku sijaona mikono. Yameenda vizuri, si ndio? Mswano. Mlibaswano, gwegwe. Sema tulibaswano, chili baswano. Hiyo lugha nyingine ya mbinguni. Mnaelewa eti? Sawa. Mungu wetu ni mzuri. Sema Mungu wetu ni mzuri. Yaani mimi ninaposikiaga wahubiri wanazungumza habari za Mungu mkatili, yani huwa natamani niwarukie. Yaani hakuna Mungu kama yeye. Muache Mungu aitwe Mungu. Mwambie jirani yako, muache Mungu aitwe Mungu. Na leo anaenda kuwatetemesha wote waliokuzunguka. Kuna watu wamekuzunguka, kuna watu wanakusema, kuna watu ambao wanakuombea mabaya. Bwana anaenda kuwatetemesha. Bwana anaenda kuwatetemesha. Bwana anaenda kuwafanya kuwa si kitu. Utawatafuta wala utawaona. Hata yale waliokusudia kuyafanya hayatakuwa, maana Mungu wetu mzuri anatulinda. Maana tunalindwa na nguvu za Mungu, si ndio? Mimi kwa kweli wanatembea na linga. Nalinga, hata kama naendesha gari nalingaga tu, kwa sababu Mungu wetu ni mzuri sana, aliyetutengeneza hivi tulivyo. Amina, amina. Nitasoma hapa kwa haraka kwa sababu leo tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya maombi ya kuingia mwezi wa maingilio, ya kutetemesha waliokuzunguka. Amen. Amen. Wangapi wanasema watetemeshwe au wasitetemeshwe? Aha. Wote waliokuzunguka. Nitasoma hapa haraka kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 12. Kwa maana kutakuwa na siku ya Bwana, narudia, kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, juu ya yote yaliyoinuka, nayo yatashushwa chini, na juu ya mierezi yote ya Lebanoni iliyo mirefu na kuinuka juu ya mialoni yote ya Bashani, Na juu ya milima mirefu yote, na juu ya vilima vyote vilivyoinuka, na juu ya kila mnara mrefu, na juu ya kila ukuta ulio na boma, na juu ya merikebu zote za Tarshishi, na juu ya kila taswira ipendezayo. Na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa, na kiburi cha watu kitashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Nazo sanamu zitatoweka kabisa, na watu wataingia ndani ya pango za majabali na ndani za mashimo ya nchi, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu walizojifanyia, ili kuziabudu kwa fuko na popo, ili aingie ndani ya pango za majabali na ndani ya tundu za miamba iliyopasuka, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua yake, kwa maana udhaniwaje kuwa ni kitu? Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Zaburi sura ya 118 mstari wa 8 na mstari wa 9, anasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwakimbilia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu wenye vyeo. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kutumainia fedha zako na utajiri wako. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuitumainia elimu yako. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kutumainia vitu visivyokuwa vinavyoweza kuisha. Mwezi unaokuja watu wengi watakimbilia kwa Bwana, maana anaenda kutetemesha dunia. Watu watajua ya kwamba yuko Mungu aketie kwenye kiti cha enzi anayestahili kuogopwa. Mwanadamu ni kitu gani mbele za Bwana? Maana pumzi ya uhai iko katika mianzi ya pua yake. Yeye mwanadamu anaisha, lakini Mungu haishi. Mungu yeye ni superior, mwanadamu ni inferior. Mwanadamu anategemea uhai kutoka kwake huyu Mungu. Lazima mwezi unaokuja watu wakimbilie makanisani. Haleluya. Watu walikuwa wanaenda Nigeria kununua maji. Hata mimi niliwahi kununua maji ya upako $50, kachupa kadogo. Nikamwambia mke wangu, sitatumia maji ya upako. Nilidhani kwamba kwenye maji ya upako ndimo Yesu yumo humo ndani. Nilitumia, nilinunua dola kama 300 hivi, vichupa 5, vichupa 6. Sikuona kitu, sikuona jibu. Unajua tunadanganywa. Tunadanganywa na mwanadamu kwa sababu anaishi kiganga, anapenda miujiza kupitia vitu, kumbe Mungu ndio muujiza wa kwanza. Yaani ukiwa naye majibu yako yanapatikana, mambo yako yananyooka, yaliyochelewa yanawaishwa, yaliyozuiwa yanaachiliwa. Huyo Mungu usipomkimbilia, ukakimbilia dawa, ukakimbilia madaktari, ukakimbilia wanadamu, utatetemeshwa pamoja na dunia hiyo. Lazima ukimbilie kwa Bwana mwezi huu unaokuja. Na sasa kila mtu lazima macho yake yaelekezwe kwa huyu Bwana. Kuna vitu vya kushangaza vinaenda kutokea. Juzi pale Maka, wangapi wameona hiyo clip? Nyie msomaji. Unajua kilichotokea mwezi wa Ramadhani baada ya Idi, wenzenu walikwenda kuabudu pale, wanaita mji mtakatifu wa Allah. Ilipiga mvua ya damu. Baada ya sekunde nchi yote ikajaa mende. Mende.
Wanaingia mpaka kwenye masura ya chupi yale. Mungu anatetemesha dunia. Mungu ataitetemesha dunia. Wakatae wakubali, lakini Mungu ataitetemesha dunia. Watake wasitake, lazima wamkubali Yesu by fire by force, lazima. Na mwaka huu kulitokea mafuriko, maji yalikotoka hawajui. Unajua Mungu anatangaza ukuu wake, anatangaza uweza wake, anatangaza nguvu zake kwa matukio ya kushangaza. Na mwezi unaokuja utakuwa na matukio ya kushangaza yatakayotetemesha dunia. Watu watajua ya kwamba yuko Mungu, sio maji ya upako, yuko Mungu sio mafuta ya upako, yuko Mungu sio mchanga wa upako, yuko Mungu sio keki za upako. Hapa kuna watu wamekula keki za upako, sijawahi kuona wameota masikio yamekuwa kama ya ng'ombe. Sijawahi kuona wameongezeka miguu. Sijawahi kuona wamekuwa weupe, wamebaki na weusi wao. Juzi nilikuwa nafundisha nikasema hivi, unajua zile roho za uharibifu ambazo humuingilia mtu ni kitu cha siri sana, ni siri fiche. Ukisikia kitu cha siri, na ndio maana kuna vyama vya siri, mnavijua hamvijui? Kuna vyama vya siri ambavyo kazi yake ni kueneza ushetani, lakini vinakuja kwa njia kama ya msaada saada hivi. Na ndio maana mimi sipendi misaada. Yaani mimi hata ukiniambia nataka nikusaidie, nasema no. Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Usikubali misaada yoyote mpendwa, utatekwa. Sasa hizi siri fiche ambavyo ni vyama vya siri ambavyo vinasababisha uharibifu kidogo kidogo, vina huruma, vinafanya kwa huruma. Ukiona mtu anakuhurumia sana, chunga sana. No easy task, no free lunch, hakuna chakula cha bure, hakuna mkate wa ukila cha mtu lazima uliwe tu. Ni kweli au sio kweli? Ukila vya shetani lazima utamtoa mwanao kafara, si ndio? Msipende vitu vya bure. Sasa nikawa najifunza hivi, sisi wote si tumesoma? Wangapi wameenda darasani? Wengine hamjaenda hata shule. Hamjawahi kwenda shule? Kama uliwahi kwenda shule nyosha mkono, hata darasa la pili, la kwanza, la tatu, la tatu. Umekwenda, si ndio? Sasa ngoja niwaulize, mlipokuwa mnafundishwa shuleni A, B, C, D, F, G, A, E, hivi unaila inakuletea ugali? Aha, haileti ugali. Haya, kuna mahesabu ya algebra, unakata hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, na yeye unapata zero. Kanaleta mchele? Hamna. Eti vinakujaga vyakula eti. Yule icon anaitwa Albert Einstein, mwanasayansi. Maana tuna wasayansi kama watu wanne duniani ambao hawakwenda shule. Hata darasa la kwanza hawakwenda. Hata darasa la kwanza hawakufanyaje? Hawakwenda kabisa. Lakini walikuwa na kitu kimoja kinaitwa akili ya kuzaa. Sasa watu wakamuuliza, wewe unavyoonekana unajua mambo mengi, ngoja tukuulize, akili ni nini? Akawaambia hivi, akili ni vile vyote ulivyofundishwa darasani, ukivitoa ni kitu kimoja unachosalia nacho. Kimoja tu kinaitwa akili. Kwa hiyo akili ni kile unachobaki. Aha. Sisi kwa upande wa roho, vyote unavyovitafuta, mali, pesa, unachobakia nacho ni nani? Mungu. Wakitoa vyote, pesa, mali, unabakia na nani? Na ndio maana ya uzima wako na uhai wako, ndicho unachobakia nacho. Kinachobaki ni Mungu peke, na ndio maana unapumua. Kwa hivyo kama utabaki na vitu, utabaki na fedha, utabaki na madarasa, elimu ya digrii, elimu ya chuo, Maana yake wewe utakuwa mtupu, hutakuwa na kitu. Haleluya. Wangapi wana akili hapa? Wachache wenye akili. Umeona eh? Kumbe watu wanajua hawana akili, kwa hiyo watupu tu. Haleluya. Wangapi wanasema tuna akili sisi bwana? Mithali ya Kiswahili inasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Nauliza, hivi akili ni nywele? Tuchukue watu wenye nywele nyingi na sisi ambao hatuna nywele, tuone ninyi mmefanya nini. Haleluya. Haleluya. Bwana anaenda kuitetemesha dunia. We amini tu, Bwana anaenda kuitetemesha dunia. Unajua, ngoja nikwambie, huwezi kuwa na imani kama una akili timamu. Nauliza, unaweza ukawa na imani kama una akili timamu? Kichaa, si mnamuona alikuwa pale? Sisi tunaimba, tunafurahi, yeye anapiga kelele. Maana yake akili zake zina tatizo. Afya ya akili na mgogoro, si ndio? Kwa hivyo anasema mwili pasipo roho umekufa. Imani bila matendo ime ha. Sasa kwa hivyo mwili unategemea roho, imani inategemea matendo ili isife. Sisi matendo yetu ili kuidhihirisha imani ni nini? Kuja kanisani, kusali, kuimba, kuomba, kufunga au ni nini? Nauliza mzee, umejiandaaje?
Unasema
Umejiandaaje?
mimi sijajiandaa.
Hujajiandaa? Fikiria mzee huyu ana miaka 70 na ngapi?
Mimi 77.
77, hajajiandaa. Umeona eh? Kuna wengine bado wako njiani wanasafiri, hawajajiandaa kwa ajili ya safari. Haleluya. Wangapi wana akili? Tukiondoa elimu tukaondoa kila kitu, watabakia na akili. Wewe ubaki na kitu eti? Eh? Watakao wabaki watupu ni wengi, si ndio? Mbona mnaniangalia kama mnanishangaa shangaa? Ni mimi. Yesu alimuuliza akasema, ni mimi. Sasa ni mimi Mwemezi, sasa ninawajia na wauliza, nini utakachobakia nacho sasa hivi tukitoa kila kitu hapa? Yuko wapi?
Mungu yumo ndani mwangu.
Kweli? Hebu ngoja nikufinye nisikie kama utaumia. Ni mwili. Sikiliza. Pasipo roho mwili umekufa. Sasa roho si yuko humu ndani, na huo mwili unategemea roho. Sasa ngoja nikufinye nisikie kama unaogopa. Bwana, nikufinye bwana. Unaumia? Unaumia? Wewe acha uongo. Haleluya. Unajua, ngoja niwaambie, mwezi huu wa makimbilio kuna vitu vinaenda kutokea. Ninawaambia hivi, kuna vitu vinaenda, jiandae. Ninakupa taarifa ufanyeje? Ujiandae. Usiangalie vitu ulivyokusanya, mali ulizochuma, usiangalie watu wanaokuzunguka, usiangalie elimu ulionayo. Elimu ni mzuri kuwa nayo kwa sababu unaongezewa kama mshahara, cheo, safi. Lakini shikilia sana. Biblia inasema shika ulicho nacho, mtu mwingine asije. Kitu gani utakachokishika mwezi huu unaokuja? Neno. Neno. Soma ile Zaburi 118. Zaburi 118 mstari wa 8. Leo utafika kule, kuna watu na watafuta hapa. Alafu tutoe vile vitu walivyo navyo, wabaki tuone watabaki watupu au. Mko tayari niwajie?
Leo tutawatembelea hapo. Zaburi 118 mstari wa 9, wa 8 na wa 9. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka nami walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Aha. Huyu ni Yesu. Huu nabii unaozungumza kwamba alizungukwa akawakatilia mbali alikuwa ni Yesu. Huyu Yesu ambaye alikuwa hana waa wala mawaa, walimuonea, walikubali kumfisha, walikubali kumtesa na kumsurubisha. Kisa amehubiri amani, alihubiri amani, alihubiri mambo ya imani mpya, akaleta mapinduzi na mageuzi ili wanadamu waache mapokeo na maisha waliokuwa na yaishi ya kuabudu miungu na zile sanamu. Kwa sababu yeye alikuwa mpinzani wa yale ambayo walikuwa wanadhani wanamfurahisha Mungu, kumbe walikuwa kinyume na Mungu. Na ndio maana walimkataa, kwa sababu alikuja na imani mpya. Kama Mwemezi alivyokuja na imani mpya, wanasema huyu sio wa Mungu. Na ndio maana nilikuwa nawafundisha msifunge, mnasema Mwemezi sio mtu wa Mungu huyu, ngoja twende kwa wale wanaofungisha. Endelea kufunga mwanangu, na mimi sihudhurii msiba wako na wala siji kukuzika. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Endelea kukosa maarifa ili ufe mapema uende mbinguni. Kama mbinguni unaweza kwenda kwa sababu umezira kula, umesusa kula. Kula! Sema amina. Nilikuwa nasikiliza mahubiri ya wale wachungaji walikuwa wanasema watu wafunge. Anasema unajua ukifunga unakufa taratibu kama mtu sijui umelala usingizi. Ni mtamu sana kufa umelala usingizi wakati umefunga. Hivi naweza kufundisha habari za kufa mimi? Sifundishi habari za kufa, nafundisha habari za uzima. Na kufundisha uwe uzima, uwe na uzima ili umfurahie Mungu hapa duniani, usimfurahie Mungu mbinguni. Hakuna mtu ambaye aliwahi kufika. Na wauliza, kuna mtu aliwahi kufika? Wote tunatamani kwenda mbinguni na nyimbo natamani kwenda kwa baba yangu. Nenda uone. Alafu wanaleta roli nzima la tani 10 wanafukia hapo. Alafu umeenda kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri kumkimbilia nani kuliko kuwatumainia wakuu, wanadamu, wenye vyeo, wenye mamlaka. Tulikuwa na mpendwa wetu hapa hayati Magufuli. Mimi nilimpenda sana kwa sababu alikuwa anatembea kwenye filosofi zangu. Kazi hapa kazi tu. Nilimpenda sana. Lakini pamoja na kumpenda na mambo aliyoyafanya, lakini aliondoka. Yupo. Wale ambao walikuwa wamejiegesha kwake wakapata vyeo, walitolewa kwenye madaraka yao, si ndio? Wapo kwenye madaraka. Wamekuja wale wapinzani wake ndio wamekaa kwenye nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uanze kutofautisha kati ya Mungu na maisha unayoyaishi. Kati ya Mungu na wanadamu na wenye vyeo na wakuu na elimu na mali. Muangalie Mungu peke yake ndio wa kukimbilia. Wana wa Israeli, ukisoma Zaburi ya 46, Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada na nguvu upatikanao tele wakati wa mate. Ngoja mimi niwaulize kidogo. Kwa mfano, ukiwa na milioni 10, nani ana milioni 10? Mwenye milioni 10 hapa, sisemi kama unazo sasa hivi. Aliye nazo milioni 10 anyoshe mkono. Sitaki kukuambia leta, wala usipate shida. Una milioni 10, 5, 2. Watu hapa wachoyo.
Umeona mioyo yao ilivyo. Sasa nikisema kwamba ninazo, Mwemezi ataanza kuniambia leta hela ya ujenzi. Mimi sikuombi hela yoyote ya ujenzi. Nauliza mwenye milioni 1, we nani, si unazo wewe? Nani? Yule pale mama yule anacheka. Anazo lakini hataki kusema. Ngoja nikuulize, usichukue zile pesa milioni zako 1 au milioni 10, uziweke kwenye kile chombo cha kulia mashudu kile cha ng'ombe, unaziweka zile hela. Ng'ombe hawezi kuzila, atakula? Nauliza, atakula pesa? Atachambua mashudu na pumba ndiye atakayokula. Na hata ukiweka kwenye maji hazinywi, ataziacha. Na ukiziweka kwenye zizi lake atazinyea, kwa sababu hazina thamani kwake. Ni kweli sio kweli? Mwanadamu moyo wake wote uko kwenye pesa ambazo ng'ombe hawezi kuzila wala hawezi kuzithamini. Ni kweli sio kweli? Ukiweka mahindi atayatafuna, ukiweka mashudu atayala, ukiweka maji atakunywa, lakini fedha hawezi kuona kitu. Sisi wote hapa si tunatafuta pesa? Nauliza, si wote tunatafuta pesa? Kwa mfano mtu akaja akakunyang'anya shilingi 10,000 yako sasa hivi. Nikija kwako wewe nani wewe? Una shilingi ngapi hapo sasa hivi? 20,000. Aha. Sasa hivi nikisema nipe hizo 20,000. Hii, na kanisa unahama, anahama kabisa. Baba mchungaji alichukua 20,000 yangu, hajui kwamba mimi na matatizo. Kabla hujakuwa nayo hiyo 20,000 ulikuwa uishi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaishi, ulikuwa uishi? Aha. Sasa nataka niwaambie, dunia tuliyo nayo inatuonyesha vitu kama maisha, kazi, utajiri, fedha. Na mimi naombeaga fedha mtajirike, lakini sitaki mioyo yenu muipande kwenye utajiri, wala muipande kwenye fedha, wala muipande kwenye vitu. Mpande mioyo yenu kwa Mungu. Kwa nani? Na mjenge mahusiano yenu na Mungu. Msijenge mahusiano yenu na wake zenu peke yenu. Kwa sababu mke wako atazeeka, wakati mwingine utaanza kumuona amechoka, na ulivyokuwa umemzoea mara kwa mara wakati wa ujana, mtapunguza hata ile michezo ya kutaniana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapende, si ndio? Sema mama amekasirika. Ngoja niwaambie, mwezi unaokuja ni mwezi wa makimbilio. Maana yake nini? Utaviacha vile unavyoviona vya thamani, utamuona Mungu ni wa thamani. Nenda kitabu cha Ayubu sura ya 22. Ayubu sura ya 22. Nataka tuwe na mahusiano mazuri na Mungu aisee. Wenzetu wanasali sala 5, lakini mende wameingia mpaka kwenye mapaja yao. Hawakuogopa kuingia kwenye mahekalu, waliingia. Uone Mungu wa kwetu alivyo tofauti. Hapa mende hawezi kuja, hawezi. Unafikiri nakutania? Hii bebeshi. Ayubu 22. Napendaga sana huu mstari. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ayubu 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako. Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi, Na kuinua uso wako kumwelekea nani? Utamuomba yeye, naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo atakapokuangusha utasema, kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Atamuokoa na huyo asiye na hatia, naam utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono. Ni mimi nimesema. Ni mimi nimesema. Anasema hivi, fedha yako iweke mchangani, dhahabu yako ulioipata Mwime, ulioipata Ulyankulu, ulioipata Bulyankuru, kaipata sijui Buzwagi, kaiweke chini ya mawe kwenye mto, ili usikumbuke, uizike fedha yako, uizike, umfanye kuwa Bwana kuwa hazina yako, fedha yako ya thamani. Wanadamu wa msifu, amefanya vitu vikubwa, amekuwa na liharusi likubwa. Watu tulikunywa, unakunywa unaenda kukojoa, unakula kuku baadaye njaa inauma. Mwanadamu akili yake ina ukomo wa kufikiri. Nataka uwe na akili ile ambayo haina ukomo wa kufikiri. Mungu akupe akili yake ikae humo humo kwenye kichwa. Watu wanauana kwa sababu ya vitu vidogo sana, vitu vidogo. Watu wanadhulumiana kwa sababu ya kitu kidogo. Watu wanaiba. Juzi juzi hapa wamemkamata mwizi majira ya saa 5 tu, alipanda kule ili aingilie, sijui alijuaje kwamba vyumba vile wanakaa mama wana hela na mapochi. Mtoto mdogo tu wa hapo Kaudo kapanda karuka, wewe fikiria ukuta huko mbali, lakini alijitoma mle, na walipomgundua kwamba yumo mle, akaruka tena akakutana na fundi akampiga teka, akadondoka chini, wakamkamata. Namuuliza, mimi wamenipigia, oh, karibu auawe hapa, njoo sasa apelekwe polisi. Sasa nimuuliza, wewe mtoto wa nani? Sasa, oh, baba yangu amekufa, naishi na mama wa kambo ananinyima chakula. We baba mzima unaomba chakula miaka 20 na eti unalishwa na mama wa kambo, ngoja akunyime chakula. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuiba. Sasa nikawauliza, kaiba nini? Alitaka kuiba humu, akasema kama hajaiba mfungue aende. Na jamaa wangekuwa wameshamtafutia mafuta ya petroli wamchome. Nikasema nyie auaye kwa upanga atauawa kwa sisi si ni wazazi? Hivi kweli nimuone mtoto wa mtu anachomwa eti kwa sababu alikuja kuiba? Na ukienda polisi ninyi wote mungekamatwa mliompiga. Polisi sasa hivi wanakugeuzia kibao, unamuua mwizi, wanasema ameua. Sasa mwizi ana nini? Hana alichoiba. Ni lazima tuwe na huruma wapendwa, tuwe na nini? Kweli mwizi ni mbaya, ni kweli mwizi si mbaya, lakini usiue. Ngoja nikwambie, ukisoma kitabu cha, si kitabu gani? Ngoja, kitabu cha Kutoka, si cha Hesabu. Ngoja nione. Kuna miji sita ya makimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mwenyewe. Hii hapa anasema hivi, tuanze mstari wa 22. Lakini ikiwa alimsukuma ghafla pasipo kumchukia, au akamtupia kitu chochote pasipo kumvizia, au kwa jiwe liwalo lote ambalo kwa kupigwa kwalo yumkini mtu kufa, asipomuona akamtupia hata akafa, naye hakuwa adui yake wala hakumtakia madhara, ndipo mkutano utaamua kati ya huyo aliyempiga mtu huyo atakayetoa kisasi cha damu kama hukumu hizi zilivyo. Nao mkutano utamuokoa yule aliyemuua mtu na mkono wa mwenye kutoa kisasi cha damu, Tena mkutano utamrejeza katika mji wake wa makimbilio aliyokuwa anaukimbilia, naye atakaa humo kwa kifo chake kuhani mkuu aliyepakwa mafuta kwa mafuta matakatifu. Lakini kama mwenye kumuua mtu akienda wakati wowote kupita mpaka huo wa mji wa makimbilio aliyoukimbilia, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuona naye yu nje ya mipaka wa mji wake wa makimbilio, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuua huyo mtu muuaji, atakuwa na hatia ya damu, kwa sababu ilimpasa kukaa ndani ya mji wa makimbilio hata kifo chake kuhani mkuu. Lakini kuhani mkuu atakapokwisha kufa, huyo muuaji atarudi aende nchi ya urithi wake. Mambo haya yatakuwa ni amri ya hukumu kwenu katika vizazi vyenu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Katika Israeli kulikuwa na miji 48 iliyojengwa katika nchi nzima, na ilitolewa miji 6 kwa ajili ya wageni ambao walikuwa wanakimbilia kwenye miji ya makimbilio. Haleluya. Kwa nini taifa la Israeli lilitengeneza miji ya makimbilio? Kwa sababu ilikuwa ni sheria ya Musa kwamba muuaji atakapoua huko akakimbilia kwenye miji ya makimbilio asiuawe, aweko kwenye miji hiyo 6 ya makimbilio, kwa sababu ni mgeni katika taifa la Israeli. Mpaka kuhani atakapokufa harudi kwenye nchi yake, atakuwa amesamehewa. Wana wa Mungu, sisi wote hapa tulikuwa ni wabaya. Ni kweli sio kweli? Hakuna mtu alikuwa mzuri hapa. Biblia inasema wote tulikuwa tumeoza, tunanuka. Lakini kwa sababu ya msamaha wa Mungu aliyotupa kupitia Yesu, alipokubali kumwaga uhai wa damu yake, akakubali kufa ili sisi tusiwe tena wafu, akatukomboa. Kwa hivyo sisi tumekuja kwenye mji wa makimbilio. Sisi ambao tulikuwa majambazi, tulikuwa makahaba huko, tulikuwa walevi, tumekimbilia kwa Bwana ili tuendelee kuishi. Kama Musa aliona hivyo, leo wewe mwana wa Mungu ambaye hauko katika kipindi cha Musa, unaona nini kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kukimbilia kwa Yesu? Unawaambia nini? Sisi tumejaa ukorofi tu huko mtaani. Warokole ni watu wa ovyo, na hasa wa Pentekoste ni watu wa ovyo. Hata kama utanichukia ukunje uso. Wao wanajua kusemana, kuhukumiana, kuzodoana. Hey! Ni kweli sio kweli? Angalia humu kanisani mnakuja mmekuwa wapole sana. Subiri mrudi nyumbani. Hey! Mke na mume wananyosheana vidole, mwingine analala mzungu wa nne. Ni kweli sio kweli? Mzungu wa kwa nini mnalala mzungu wa nne? Kisa amekunyima hela ya kusuka. Ni kweli sio kweli? Alafu mama nyie huwa hamnaga huruma. Mwanaume akikunyima hela usikasirike. Ni kweli sio kweli? Oh mama, sasa naona hata sadaka hamtoi, basi msitoe. Ngoja niwapambanishe sasa. Ehe. Kwa nini mnakuwa mnaongea, mnasema na maneno yenu yanatoka nje ya nyumba za kwenu, na habari za nyumba zenu na mambo ya ndoa yenu yanatoka nje? Usibomoe ukuta wa nyumba yako. Biblia inasema mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na wanadamu tumebomoa ulinzi wetu kwa sababu ya maneno tunayosema. Tunaona vitu ndio msaada. Mwanaume akikunyima hela usimseme vibaya. Muombee, mbariki, mtakie mema. Kuna siku atarudi kwa sababu umemuombea ili arudi. Moyo wake utakurejea. Na mwezi huu Mungu afanye marejeo. Huyo mwanaume ambaye amekusahau akimbilie kwako.
Amen. Na wewe mume wako atakukumbuka, eh? Umtaki? Cheki, hajasamehe mpaka leo huyu. Hebu sema utaki.
Hapana, simuhitaji.
Ah,
Simuhitaji.
kwa nini? Unataka mpya, umeshapata mpya? Amtaki mwanaume, amemtesa, amemtelekeza na watoto. Samehe hata 7 mara 70, wapendwa. Haleluya. Mwezi huu hapa ambao tunauanza, tufanyeje? Tumkimbilie nani? Sasa mama amechukia, hataki mwanaume huyo. Kwa mfano sasa hivi akarudi, akaja na ndinga ya maana V8, mama yangu, babi wangu. Sasa hivi yuko chakala chakala, hamtaki. Anaingia na ndinga, anasema mama watoto, unavyoniona ndio nimekuja sasa, niko vizuri. Bebeshi, acha. Sasa hivi yuko nyanga nyanga, nyafu nyafu, hana kitu, simtaki. Subiri aje na ndinga. Na tabiri sasa, huyo bwana atakuja na ndinga. Wewe. Aje na ndinga pale ashuke. Yuko vizuri. Anakuambia mama, sasa nimerudi. Atatepeta kama mchicha uliowekwa bamia. Na lugha itabadilika. Baba, yani nilikumisi sana. Mkimbilie Bwana Yesu. Mkimbilie nani? Achana na vitu hivi, vitu ni vya kupita tu. Unajua nimesononeka sana na imani hizi zinazoendelea duniani, zimenisononesha sana. Kama mtu anafikia mahali pa kutoa uhai wa mtu ili auze figo, auze viungo vyake, na baada anaitwa mtu wa Mungu, mimi sioni kama kweli. Dunia hii imejaa ukatili na unyang'anyi wa hali ya juu sana. Unawaambia watu watoe hela alafu waende mbinguni wakuache wewe na mke wako muendelee kuzila hizo hela, pesa za damu. Watu watakufa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakufa vibaya. Sema kweli. Watakufa vibaya. Usiwe miongoni mwa wale watakao kufa vibaya. Huu ni mwezi wa makimbilio, na turejee kwa Bwana, tuelekeze mioyo yetu kwa Bwana ili aweze kutufanyia njia mahali pasipokuwa na njia, ili aweze kuyanyosha mapito yetu, hata kama maadui waliotuonea Mungu awakatilie mbali ili wasituangamize. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 8, Zaburi 62 mstari wa 8, Zaburi 62 mstari wa 8. Enyi watu mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiyo kimbilio letu. Hakika binadamu ni ubatili na wenye cheo ni uongo, katika mizani huinuka, wote pamoja ni hafifu kuliko ubatili. Msitumainie dhuluma, wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali izidipo msiangalie sana mioyoni. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu na fadhili ziko kwako, e Bwana, Maana ndiwe umlipaye kila mtu sawasawa na haki yake. Mali izidipo usiangalie sana moyoni. Mali izidipo usiangalie sana moyoni. Ndio maana wenzetu wanaendaga kuhiji, wanachukuaga hela alafu hawavaagi chupi, wanaenda kamili kamili, hawavaagi nguo, wanavaga mashuka. Yaani wako tayari wanapoenda kule, maana yake wamejitoa tayari sadaka kwa Mungu wao huyo wanayemuitaga kila asubuhi na jioni. Wewe fikiria watu wanaamini uongo, na kuna mahali wanapigaga na mawe, wanampiga shetani kwa mawe, kumbe watu wanapelekewa kokoto kule, maana hakuna mawe. Nacheza na Mwarabu wewe, ana mafuta lakini hana mawe. Mawe unayapeleka wewe kwenda kumpiga shetani, wanatoa hapo, wanaenda kujengea nyumba magorofa yao. Mjinga analiwa. Mjinga analiwa. Kwa mfano hapa si tungekuwa na mafunuo ya kuleta udongo wa kuombea, mnamimina pale kwenye shimo. Saizi lingekuwa limeisha jaa. Au tuanzishe hiyo. Eti Mlilo, tuanzishe kuleta na maudongo, si ndio? Tuombee mafunuo. Ah bwana, tunataka maudongo pale. Haleluya. Akili ni mali, mpendwa. Mungu aliumba akili ndani ya kichwa cha mtu imsaidie kujua mambo yanayoendelea. Na huwezi kuwa na mafunuo kama una akili sawa sawa. Amen. Tusiangalie mali, tusiangalie mali. Ni kweli tutawaombea mpate biashara, mfanye viwanda, mtajirike, lakini msiviangalie. Ndugu yangu huyo hapo, mkulia mwenzangu huyo, akikusimulia jinsi mke wake alivyomfanyia, hutaamini, mpaka akapata kiharusi. Kuna ndugu yangu yuko Dar es Salaam pale, ana vituo vya mafuta kama 6 hivi. Siku moja aliniita akasema, Baba Askofu, nataka nije nikusimulie maisha yangu. Akasema usimuone huyu mwanamke ni mweupe mzuri, lakini huyu ukimwangalia ni mwizi jambazi. Nikamwambia ikawaje? Sasa kweli? Kaa. Akasema kaa utulie nikwambie. Nilienda benki nikakopa milioni 100. Nikafungua duka. Likajaa vyombo vyote vya ujenzi. Akaunti nikampa wanarudisha. Alichonifanyia baba. Akasema alienda kujenga kwao nyumba hizi, akanunua na gari. Nikaenda dukani, naenda kwenye akaunti sioni hela, namuulize mama hela ziko wapi? Akasema nikaingia mimi kulipa deni. Nilimbeba kwenye gari nikampeleka kwenye nyumba zake, akamwambia kaa mwaka mzima hapo, ule hizo nyumba, ule hiyo gari. Akarudi peke yake, kaja kukaa kwenye lijumba la gorofa. Mwaka ulipoisha akamrudisha. Anasema silalagi chumbani, nalalaga. Ana ofisi nzuri sana kwenye kituo chake cha mafuta. Akasema mimi ulala kwenye gari, ulala kwenye kituo cha mafuta, na chakula silagi nyumbani, maana anaweza akaniua huyu. Wapendwa, ngoja niwaambie, hata kama mume wako ana watoto, usimfilisi kisa ana watoto wengine. Kwa nini usipalilie kile ambacho umekikuta kikaendelea? Unataka ukile, unadhani atakuacha. Ukiwahi kabla hujapewa haviwezi kudumu. Na wanawake wengi, nawaambia wakina mama, hata nyinyi mnaonisikiliza, usije ukamuua mume wako eti uje utajirike. Huwezi kutajirika, akifa utabaki na kihoro tu. Amen. Amen. Usiangalie mali mpendwa, usiangalie mali, muangalie Mungu. Muangalie nani? Ni bora wewe uliyepiga makofi wa kwanza. Mungu akubariki, akupe na mume mzuri. Pewe na mume mzuri kabisa, mwenye gari. Sema amina. Unamtaka eti?
Simama basi useme, simama. Unataka au hutaki? Unaye basi apate na gari. Haya, wewe sawa. Unaye au wakukodi huyo? Ah, huyo hamna. Mbona naona kama sio wa kwako? Amelipa mali? Hajalipa mali. We katoa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 500,000. We ni wa 500,000, umekuwa ng'ombe. Haleluya. Wana wa Mungu, mali zidipo usiangalie. Watu wengi wanaangalia mafanikio. Usiangalie mafanikio. Hata kama duka litakuwa ukafungua shopping mall, bado Mungu atabaki kuwa Mungu mpendwa. Bado Mungu atabaki kuwa. Watu wanaangalia pesa, wanazionea uchungu. Leo tukiwaambia tufanye kazi ya Mungu, Mwemezi anajenga hilo jengo. Sasa haya yote anayofanya ya nini? Si angepaka rangi tu. Unajua gharama iliyotumika kukomboa wewe kubwa. Ukiangalia majengo ya mahekalu ya dini unakuta dhahabu tupu zimepambwa, na kule mle ndani hamna Mungu mle, na wanaaminishwa uongo tu. Sisi wa Pentekoste unajenga tu lijumba la ovyo ovyo, mnakaa kwenye mabati yamekaa hivi, maturubali yamekaa hivi, unasema hapa tunaenda mbinguni, tunasubiri kwenda mbinguni. Wewe jenga nyumba, maana kuna watu wanaokuja kukua na baadaye wataongezeka. Hamtaki. Hamtaki eh? Aya, tutalibomoa tuweke maturubali. Sio wataki? Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema mwaka huu, mwezi huu lazima nimkimbilie Bwana, nisiangalie vitu nilivyo navyo. Achilia ili Mungu aachilie vya kwako. Ukivishikilia Mungu hawezi kuviachilia. Maana wewe ndio unasababisha Mungu aachilie kama hujaviachilia. Lazima uachilie visivyo vya kwako, umwachie Bwana afanye ili aongeze. Haleluya. Sijui mmenielewa. Enyi watu mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele za Bwana. Mungu ndiyo kimbilio letu. Tulisoma ile Zaburi ya 46, anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Nimesema hivi, mwezi wa 5 unaokuja una mambo ya kutisha, ya kufanyaje? Utajiponya wapi? Na ameisha sema kwenye kitabu cha Isaya kwamba watu walioko mashimoni watatetemeshwa. Si umekwenda kujificha shimoni, unakutana na tetemeko huko. Utakimbilia wapi? Dunia hii tunakokwenda, haya mnayoyaona yanazuka au yanasikika ni maandalizi ya mpinga Kristo. Maandalizi ya mpinga Kristo. Na ndio maana walipokuwa wanafanya kwa asili kwa kutumia jina la Yesu, leo Mungu amewaumbua. Mwisho wa ubaya nini? Mwisho wa ubaya nini? Tenda wema. Fanya mema kwa ajili ya Mungu, fanya mema kwa ajili ya watu. Mwizi akija kwako, mkamate, mpeleke polisi, usimuue. Sijui mnanielewa? Usifanyeje? Usije ukashiriki kuua wala kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Hatia inajulikana baada ya sheria kumhukumu, ndiye anaitwa mtu mwenye hatia. Na ndio maana wewe Mungu akuhukumia adhabu. Anasema sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa maana sheria ya dhambi na mauti sheria ya roho wa uzima na neema imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sisi hatuhukumiwi na mtu yeyote, na wala mtu yeyote asikuhukumu kwa kitu chochote. Wewe uko huru, maana yake umeisikia kweli na kweli imekuweka huru kweli kweli. Haleluya. Wana wa Mungu, tuwe pole sana. Tuwe wapole. Kuwa mpole. Hata kama unakutana na mambo mengi, majanga yanainuka, wewe kuwa mpole. Unajua yale majanga yanatufundisha kwamba kuna Mungu.
Na hayo ndio yanatufanya tuendelee kumtafuta nani? Mungu. Usipokutana na magumu huwezi kumuita Mungu. Kitabu cha ile 101, 101, 101, 121. Haleluya. Wewe nione, nitakwambia. 121. Haleluya. 120 alafu na 121. Katika shida yangu nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Katika shida yake alimlilia Bwana naye akamuitikia. Kwa nini ukuzililia magorofa yako? Au mkaja hapa mkasimama nje pale kwenye jengo unaniambia, "Hey, hii nyumba ya Elbetheli naomba uniokoe uniponye." Unaweza ukajibiwa? Nauliza, unaweza ukajibiwa? Gorofa lako, kama jamaa amefungua gorofa pale uchochoroni pale, alafu sasa asimame kwenye gorofa, sasa naomba gorofa liniokoe, pesa zangu ziniokoe. Zinaweza zikakuokoa? Nauliza, zinaweza zikakuokoa? Katika shida yako mlilie nani? Naye atakuitikia. Anamwambia Mungu, "E Bwana, uniponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila." Akupe nini? Akuzidishie nini, ewe ulimi wenye hila? Kuna watu wana ndimi za hila, waongo, wamejaa makanisani humu. Haleluya! Leo Bwana akuponye. Mlilie Bwana akutoe kwenye hiyo shida, akuitikie kwenye hiyo dhiki uliopo. Tunapita kwenye kipindi kigumu sana. Kipindi hiki ni kipindi kigumu sana. Hali ya uchumi haiko vizuri. Mazao tumevuna kidogo, tukaranga kidogo, si tu mpunga kidogo, tu mahindi kidogo, tulipigwa na jua. Lakini Mungu anataka kutest, aone watu mioyo yao iko kwenye mpunga na mchele. Mimi mwaka jana nilikuwa natarajia ningevuna gunia 500. Mia? Lakini Mungu akanipima, akanijaribu, ngoja mimi nimpe huyu gunia 200, nione hizo 300 atalialia. Na mguu nikavunjika shambani. Kwa hiyo nikakosa gunia 500, nikapata 200. Nimetumia gharama kubwa. Lakini mwaka huu nikasema hivi, kuliko hiyo pesa kwenda kulima mpunga nivunjike na miguu, kwa nini nisijenge? Niendeleze na ujenzi, hata kama hautaisha mara moja, lakini angalau pesa naiona iko hapo, haijakaukia njia barabara. Ni kweli sio kweli? Si ndio akili hiyo tumepewa? Na ndio maana unatakiwa kujua mambo kabla, ujue mambo kabla. Ndio maana Mungu amekupa akili uone kabla mambo hayajatokea. Waliolima mwaka huu najua wanalia wengi. Walimwaga mbegu zikakaukia shambani, si ni kweli? Mahindi si yamekaukia shambani? Wewe unafikiri kile ulichotarajia ndicho utakachopata? Sasa Mungu atapima, utaelekeza macho yako kwa Bwana, moyo wako utaelekeza kwa Bwana, au utanungunika